Magufuli, mtoto wa mkulima, japo haupo nasi, lakini Watanzania wamesahau mchango wako. Ukimya wa maadui zetu unaumiza zaidi kuliko kelele zao, na ukimya wa marafiki zetu unaumiza zaidi. Changamoto ni kwamba viongozi wenye hekima na busara huwa hawadumu. Viongozi wabishi na wazalendo wenye mapenzi mema huwa hawadumu, na waondokapo wanatuachia maumivu makali na majonzi moyoni mwetu. Tulipompata Julius Kambarage Nyerere akafanya kwa upande wake na kufuta ukabila na kuliunganisha taifa kwa lugha moja ya Kiswahili, lakini hakudumu hakika. Tulimpata kiongozi jemedari kiboko ya Manyang'au au Robert Matimiri Mugabe, lakini naye hatupo naye tena. Tulimpata mtaalam Kwame Nkrumah akatuunganisha Afrika kabla hajakamilisha kusudi lake hapa duniani, Manyang'au akampindua mwaka 1966. Tukampata Muammar Gaddafi, mzalendo wa Afrika, akafanya makubwa, akatukuka Afrika nzima, Manyang'au akamuondoa mwaka 2010 2011. Mungu akatupa John Pombe Joseph Magufuli, akatuunganisha kujitegemea na kuwa wazalendo, akafanya makubwa, dunia ikashangaa, akafuta COVID-19, lakini hatupo naye tena. Sasa ni miaka miwili hayupo tena. Tunamkumbuka milele jemedari wetu. Kuna msemo mmoja unasema kwamba wenye akili wanapokaa kimya, basi wapumbavu na wapuuzi huwa wanachukua nafasi zao, na wapumbavu na wapuuzi wanapokuwa viongozi, basi ni rahisi sana kuuza nchi na kuwakabidhi maadui. Alisema Job Ndugai, hii nchi itakuja kupigwa mnada. Wapumbavu wanapokuwa viongozi, basi hutawala watu wenye akili. Ila katika mtazamo huo sasa basi Tanzania kwa bahati kubwa na ya kipekee haikupata kiongozi mpumbavu, bali ilipata kiongozi mwenye akili na shupavu, kiongozi asiyeyumbishwa. Kama hiyo haitoshi, Tanzania ilipata kiongozi wa ndoto yake. Kama hiyo haitoshi, Tanzania ilipata kiongozi aliyepita kwenye moto wa kuyeyusha dhahabu. Tanzania ilipata mwamba mgumu usiopitisha maji kiurahisi wala kuyumbishwa na upepo. Mwamba huo si mwingine bali alikuwa ni John Pombe Joseph Magufuli. Ni kiongozi aliyetukuka ambaye Tanzania inajivunia kuwa naye. Mbali na yote hayo, mambo yamekuwa tofauti. Magufuli hatupo naye tena. Kuna watu walitoa utabiri juu ya ujio wa Magufuli na hakika hawakukosea. Kiongozi bora ni yule anayechaguliwa na wananchi, lakini sio kuchaguliwa na kikundi fulani cha wahuni. Na Magufuli alikuwa amechaguliwa na wananchi, mpaka wakina Kabudi Palamagamba alienda mbali na upeo wa maisha yake ya kwamba Magufuli alikuwa Mungu. Magufuli alionekana kuwa anafaa na Watanzania walikubali kwamba anafaa. Wazungu walikubali kwamba anafaa. Majirani walikubali kwamba anafaa. Hata wale waliokuwa wanapinga utawala wa Mfalme Magufuli na wao kimoyomoyo walikubali kwamba anafaa. Na pia viongozi wa jadi pamoja na waganga wa kienyeji kutoka Kigoma, Shinyanga, Tabora, Mwanza na maeneo mengine nchini walikubali kwamba Magufuli ni jembe lenye mpini, bila kusahau wazee mbalimbali wote walimuunga mkono Magufuli, maana mambo aliyoyafanya ni makubwa mno. Mwandamizi mwenye PhD yake Prince Katega wa pili ananidokeza kwamba Magufuli alitabiriwa kwenye kitabu cha Ukuu wa Mwafrika na Biblia ya Kiafrika iliyotoka mwaka 2007. Sina mengi, maana moyoni mwangu nakumbuka mengi makubwa yaliyofanywa na Tata Magufuli, kiongozi aliyetukuka na kiongozi ambaye Afrika inajivunia uwepo wake. Japo hatupo naye, lakini aliacha alama kubwa katika mioyo ya Watanzania na Waafrika kwa ujumla wake. Katika Ukuu wa Mwafrika tunasema ya wazee yakapate kumlinda huko aliko, maana katika Ukuu wa Mwafrika tunasema kongole Baba Magufuli, katika yote kizazi kitakukumbuka kwa mambo adhimu na makubwa uliyoyafanya, na katika mapungufu yako basi Waafrika watajifunza. Kwako Baba Magufuli, ulisema katika moja ya hotuba yako kuntu ya kwamba tutakukumbuka kwa mema. Ni kweli Watanzania wanakukumbuka kwa mema. Ni kweli ya kwamba ulijali wazee wenzako wakati fulani, hukutaka wateseke. Ni kweli, hakuna wa kupinga. Wanafunzi katika suala zima la mikopo chuo kikuu, ni kweli wanafunzi walineemeka sana. Ni kweli wanafunzi walineemeka sana katika kipindi chako. Kuna wanafunzi mpaka walizidishiwa ada kwako, mzee wetu Magufuli, mzalendo na mwana wa Afrika. Ni kweli ya kwamba uliwatua wakina mama ndoo kichwani.
Na ni kweli atakayepinga ni mchawi. Ulisaidia sana katika kuhakikisha hakuna ubabaishaji serikalini. Kwako mzee wangu Magufuli, na kusalimia katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika na udumu milele ndani yako katika Mungu. Pokea salamu za Watanzania walioko vijijini Mpitimbi, chini ya mti mkavu ambao bado anateseka na mzimu wako. Pokea salamu na salamu kutoka kwa Watanzania ambao wanalalamika ya kwamba ungekuwepo kusingekuwa na mgao wa umeme. Pokea salamu kwa Watanzania ambao maji yamekuwa ni tatizo kwa sasa. Pokea salamu kwa Watanzania ambao wanasema Magufuli angekuwepo machinga wasingevunjiwa mabanda yao. Pokea kilio cha mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tangu muondoka Watanzania maskini wanachomewa masoko yao. Tunakukumbuka kwa mengi katika moja, tunakukumbuka kwa mengi. Katika moja ya hotuba yako kuntu ni kwamba ulituambia ya kwamba machinga wasije kunyanyasika, lakini ndani ya miezi mitatu masoko zaidi ya 5 yaliungua moto hapa nchini. Mtaalam Magufuli mwenye ndoto za Thomas Noel Sankara, na ulikuwa na ndoto za Frantz Fanon, na ulikuwa na ndoto za kuona Afrika inafika mbali. Tata Magufuli, ni kweli mchicha ukiwa mdogo unafanana na bangi, lakini nimetambua ya kwamba nabii hakubaliki kwao. Mzee wa Mbege kutoka Rombo, ama ukipenda unaweza kumuita mzee wa Mpe Mruke, anakuambia kwamba bora kanga aliye porini kuliko kuku wa kufuga. Mzee wangu Valence Limo kutoka Rombo anasema hawezi kumsahau Magufuli, maana anamkumbuka katika mengi, na katika moja ya mambo makubwa ni usimamizi bora wa miradi nchini pamoja na utendaji kazi wake. Mzee Valence Limo kutoka Rombo kwa Wanywambege anasema hatuwezi kumpata kiongozi makini kama John Pombe Magufuli kwa sasa. Kwa sasa wameambiwa watakula kwa urefu wa kamba yao. Kwako Magufuli. Bado mzee Limo alikuwa anaongea kwa kulengwa lengwa na machozi na kudai ya kwamba bora Magufuli afufuke maana haoni matumaini, lakini nikamtia moyo ya kwamba Kasulu ya sasa ni tofauti na ya zamani. Katibu na kiongozi mwandamizi wa Nyota FC kutoka mkoani Arusha, Mtaalam Finus Nyama Ndege anamkumbuka Magufuli kwa mengi sana. Anadai ya kwamba katika maisha yake yote hakuwahi kuona kiongozi mchapakazi na mzalendo zaidi ya mtoto wa mkulima. Alikuwa ni kiongozi sio tu wa kuigwa, bali ni kiongozi wa kupigiwa makofi. Kwako Magufuli, suala la umeme umekufa nalo. Umeme umekuwa kupimiwa kwenye vijiko. Umeme umekuwa bidhaa adhimu na adimu mno. Mbali na kwamba mama alimteua January Makamba tulitegemea mabadiliko, lakini umeme umekuwa wa kuupigia mahesabu. Kwa muda wa miaka 6 ya uongozi wako hatukuwahi kuona umeme unakatika ovyo kama Gigimani stejini. Hata ile kauli serikali ya viwanda siku hizi haipo tena, maana kwa sasa tuna kauli mpya ya kazi iendelee, na vijana wa mjini wanasema mama anaupiga mwingi. Waswahili wanasema mwenye akili hawezi kuacha asili yake, na siku zote mcheza kwao mara nyingi hutunzwa. Pokea hizi salamu zangu Tata Magufuli. Katika uongozi wako uliotukuka hukuwaacha nyuma wanafunzi kulingana na mwalimu wa history kutoka mkoani Arusha, mtaalam Mary Kinoi anakubali ya kwamba yeye ni nani apingane na utendaji kazi wako. Mwalimu Mary Kinoi anasema katika utawala wa Magufuli alishuhudia ujenzi wa hosteli kubwa pale UDSM, lakini pia Magufuli aliwatafuta wadau na wakamjengea maktaba kubwa Afrika Mashariki na Kati. Magufuli ulifanya mengi ambayo hayaelezeki. Magufuli ulifanya mengi ambayo hayaelezeki. Ulisimamia haki sawa katika mishahara na kuondoa wafanyakazi hewa 10,000 pamoja na kuhakikisha mishahara inalipwa kwa wakati. Wafanyakazi kila ilipofika tarehe 24 au 25 ya mwezi, basi wafanyakazi nchi nzima walikenua meno yao. Lakini leo haupo, baadhi ya mambo hayaendi kama ilivyopangwa na uzembe umerudi makazini pamoja na usimamizi wa hovyo katika baadhi ya miradi. Niliwasikia baadhi ya viongozi wakidai ya kwamba bwawa la Nyerere lisijengwe, lisitishwe, maana linaharibu mazingira. John Pombe Joseph Magufuli, pindi ulipoondoka Afrika ilikulilia sana. Waafrika walisononeka sana. Kanga zilitandikwa, miti ilikatwa na kuwekwa barabarani. Hakika ulizikwa kwa heshima kama alivyozikwa Joseph Stalin kule Urusi mwaka 1953, kiboko ya Wajerumani. Magufuli, kama ulivyokuwa unaongea kwenye hotuba zako kwamba umechaguliwa kwa ajili ya watu maskini, na wewe ulikuwa ni kiongozi wa wanyonge wasiojiweza kiuchumi, Na hata kiakili, lakini mambo yamekuwa tofauti. Wanyonge wananyongewa chini, wakina mama nchi nzima wamevunjiwa vibanda vyao. Siku ya msiba tuliahidiwa ya kwamba wataendeleza yale uliyoyaacha, lakini mambo ni tofauti sana. Yaani funika kombe mwana kulaaniwa apite. Hakika bora ukimya wa marafiki zetu kuliko kelele za maadui. Katika yote kwako Magufuli, ulidhibiti rushwa kila kona, lakini kwa sasa naambiwa kila mtu anakula sawa na urefu wa kamba yake. Lakini kwako kiongozi wangu Magufuli, huku wana CCM wanasema nchi inapigwa mnada, yani tunauzwa kwenye gunia, lakini tuyaache hayo. Ila Job Ndugai hajaonekana mtaani tangu atumbuliwe kwenye uspika. Mwanauchumi mbobezi Regina Kaaya na Blandina Kaduma ni moja wananchi ambao waliguswa sana na kuondoka kwa mtata John Pombe Magufuli, ambao wanasema ya kwamba wanamfananisha Magufuli na aliyewahi kuwa rais wa kwanza wa Ghana Osagyefo Kwame Nkrumah, ambaye aliongoza taifa hilo kutoka mwaka 1957 mpaka 1966 alipopinduliwa. Kwame Nkrumah alikuwa ni mzalendo mwenye haiba ya Magufuli, ambaye alitaka kuona Afrika inaondokana na ukasuku wa wazungu. Magufuli alisaidia Watanzania pasipo kujali ukabila wala dini. Lakini Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu na mwanaukuu wa Mwafrika, anasema Magufuli hakuwa sio tu dikteta, bali alikuwa ni dikteta mzuri. Aliwafundisha Watanzania namna ya kutumia kodi yao vizuri. Mwakilembe anamfananisha Magufuli na Paul Kagame, kiboko yao, ambaye ametumia miaka 20 kujenga Rwanda hivyo ilivyo leo. Magufuli hakuwa mtu wa kufumbia macho maovu pale mambo yake alipoona hayaendi vyema, hakusita kukemea hadharani. Ukisoma katika Biblia Takatifu, kitabu kitakatifu cha Mithali 28:23 inasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Kwa andiko hilo unaona jinsi gani Dr. John Joseph Magufuli aliwakemea watendaji wabaya wa serikali yetu ya Tanzania hata mbele ya halaiki ya watu, jambo lililofanya apate kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Si kama wale wenye kujipendekeza kwa mabeberu ambao hata wakiambiwa tunataka muwe mashoga na wasagaji, wao wanakubali tu na kusema ndio mkuu. Hiyo ni kwa sababu ya kujipendekeza kwao kwa hao mabeberu waliowafanya kuwa miungu yao, kiasi kwamba wanataka kuuza utu wao. Magufuli hakuwa mtu wa kuwalamba miguu mabeberu, bali alisisitiza kujitegemea zaidi kuliko kuwapigia magoti wazungu katika kila jambo. Ndio maana Job Ndugai alitoa angalizo ya kwamba tutakuja kupigwa mnada tusipokuwa makini. Wasomi wengine kama Glory Vosta na Devota Mwaisige wanasema ya kwamba Magufuli alikuwa sio binadamu wa kawaida, maana ndani ya muda mfupi alifanya mambo makubwa na kuunganisha taifa na miundombinu bora kabisa barani Afrika, ikiwa ni pamoja na kupunguza gharama ya umeme kwa Watanzania na kupunguza gharama za maisha kwa Watanzania tofauti na ilivyo sasa. Hata hivyo, wasomi hawa wanasema ya kwamba Magufuli alipendwa na wakulima, alipendwa na wazee, alipendwa na mataifa kwa kupambana na rushwa. Hakuvumilia viongozi wajinga na wavivu. Hakuwa muumini mzuri wa siasa uchwara. Alivuma kama upepo nyikani. Alikuwa mtu wa Mungu sana. Aliwapenda wanyonge. Alikuwa mtu wa watu. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.